Kwa mwanangu vipi? Sasa kuna story nataka nikuhadisie mwanangu. Story yenyewe kumhusu shemeji ambaye ni mke wako yani. Wewe Eh, unakumbuka ulisafiri?
Mke wangu mimi? Eh?
Kama ukumbuki siku ilikuwa Jumapili. Sasa wewe baada ya kusafiri sikio mimi Eh, sijui ulienda wapi mwenzangu sijui.
Nilienda da. Twende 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 twende.
Sasa siku hiyo wakati natoka kazini naelekea nyumbani, kwenye mlango wangu pale namuona shemeji amekaa.
Shemeji mke wa huyu au mke wangu?
Mke wako yani namaanisha. Nikamwambia shemeji nini shida? Kasema oh, shemeji nasikia njaa toka juzi sijala, yani mwenzako hapa sielewi. Nikamwambia shemeji tulia hapo basi nifungue mlango nikuangalizie.
Mke wangu mimi ajala.
Tulia basi story kumalizia mpaka mwisho. Huwezi kunielewa mpaka story ifike mpaka mwisho.
Eh, tuendelee, tuendelee, hamna shida, tuendelee.
Una mind mwanangu.
Tuendelee.
Nikafungua mlango shemeji kazama mpaka ndani. Sasa mpaka ndani mwanangu. Tulia basi usije mwanangu.
Tulia, ngoja malizie.
Tulia basi nikumalizie story mpaka mwisho.
Ngoja malizie story.
Huwezi kunielewa mpaka story ishe hii mwanangu. Mbona uelewi? Sasa shemeji kazama mpaka ndani.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Sasa natafuta tafuta huku ugali, mboga nini, shemeji kazama mpaka kitandani.
Kwa kama ndani.
Kazama
Kwako. Anafuata nini kwako? Mpaka kitandani.
Kitandani. Sasa tulia basi story,
Tulia, tulia, ngoja, ngoja, ngoja,
Na hamu ya kuua mtu.
tulia basi mwanangu. Tulia,
Ngoja malize,
Subiri,
tulia.
ngoja malize.
tuendelee.
Huwezi kunielewa mpaka story ifike mpaka mwisho hii.
Hadi story ifike mwisho.
Sasa shemeji wakati amezama mpaka kitandani pale, nashangaa nguo zinaanza kurushwa huku kwangu. Kaniambia shemeji njoo uone.
Nguo za nani za kwako zilikuwa kitandani?
Nguo za mkewe yani zinaanza kurushwa chini kutoka.
Yaani alikuwa anavua nguo zake. Ah, mimi naua.
Tulia basi mwanangu.
Hamna.
Achana naye na wewe, achana naye, achana naye.
Na una bahati.